Oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Ukiona nimependezea kuliko wanakuwa wanakuja kunituza baba. Baba chuma wewe unajiandaa baba.
Katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Geita, mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Geita Mama Safia Bakari, wajumbe wote wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya wilaya ya Mbogwe, nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwamba mmejitokeza kwa wingi wana Mbogwe kwa nia njema ya kusikiliza ufunguzi wa kampeni katika wilaya yenu. Na kwa mahudhurio haya tuna imani kwamba mtakwenda kufanya kazi kubwa. Sasa mimi kwa wasio nifahamu, naitwa Alhaji Saidi Kaidushi, mwenyekiti wa CCM mkoa huu wa Geita. Nimeanza kuifanya hii kazi tangu juzi tukiwa wilaya ya Bukombe. Tumefungua kampeni za kimkoa pale kwa bashasha na wasanii walikuwepo mbalimbali. Jana nilikuwa wilaya ya Chato, nimefanya kazi hii kwa weledi mkubwa na kulikuwa na wageni mbalimbali pale. Na leo naendelea na kazi hii kufungua katika wilaya hii ya Mbogwe. Nitaendelea kufanya hivyo mpaka kuhakikisha mkoa wangu tunakwenda kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa 2020. Sasa niseme maelezo mafupi, baadaye niwalete wateule wagombea katika nafasi ya ubunge, viti maalum na jimbo kwa ujumla. Ndugu zangu wa Tanzania wa Mbogwe na mkoa wa Geita, tunaenda kufungua kampeni zetu za amani na furaha katika uchaguzi mkuu huu, tukiwa na maana tunakwenda kutekeleza ilani ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe kama Chama cha Mapinduzi itakayokwenda kutekeleza 2025, na ina maeneo yasiyopungua matatu ambayo tunakwenda kuzingatia. Cha kwanza, yako maelezo mule kwenye ilani ambayo tumebakiza kiporo wakati wa utekelezaji kutoka 2015 hadi 20. Tunakwenda kuyakamilisha kwa sababu tunayajua na sababu tunazijua. Lakini sio hivyo, tunazingatia kwenye ilani hii ya uchaguzi 2025. Tumeshazijua shida za Watanzania kupitia utendaji mkuu wa jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli. Amefanya kazi ambayo inashuhudiwa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, na hata asiyeona ana masikio. Tunasema mheshimiwa huyu daktari huyu katuinua katika nchi yetu, katuweka kwenye uchumi wa kati, kwa sababu ni mahiri, anajituma, ni mzalendo. Dunia inashuhudia kama mnavyoona katika mataifa mbalimbali wakishuhudia kwamba ni mwaminifu, mpenda watu na mtendaji ambaye amezingatia uzalendo katika nchi yetu. Kwa maana hiyo, katika ilani hii tuliyoitengeneza, anakwenda kuitekeleza kwa mahiri. Sisi CCM tulimpa ilani ya 2015 alitekeleza kwa 100%. Baada aliongeza ubunifu wake kama mzalendo, akaongeza vitu hata ambavyo hatukuwa kwenye ilani. Baba huyu ni zawadi tumepewa Tanzania kwa sababu ya kuinua na kuwatetea wanyonge. Niwakumbushe Wanambogwe, mnayo heshima katika mkoa huu. 2015 mlikuwa wa kwanza kumpa kura nyingi Rais Magufuli. Nawaomba kwa uchaguzi 2020 endeleeni kuitunza heshima hii. Wakati nafungua kampeni za kimkoa, kila wilaya wameniahidi watakuwa wa kwanza. Sasa Mungu anajua watakuwa wa kwanza nani na wa pili ni wangapi, kwa sababu kila mahali naenda wanasema watakuwa wa kwanza, lakini ukiondoa wilaya, tunatakiwa sisi tuwe wa kwanza Tanzania nzima kwa kura za mheshimiwa, kwa sababu sisi ndio wazao chema. Tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Niwaombe kupitia kikao hiki mwende mkatafakari, akina baba akina mama, kwamba sisi mkoa wa Geita tuna nafasi kubwa katika nchi hii, kwa sababu kura zetu tunachagua zinakuwa na faida mara mbili. Tunapokwenda kumchagua Daktari John Pombe Joseph Magufuli, anakwenda kutumikia wana Geita, lakini anakwenda kuwatumikia Watanzania. Na kuomba ujue kura yako ina thamani Geita, ina thamani Tanzania, ina thamani duniani, kwa sababu rais huyu amekuwa ni mfano kwa kila taifa lililo katika maisha ya wanyonge, na rais wa kwanza pekee ambaye amekaa kwenye nchi yake bila kusafiri kwenda mahala popote, akijua Watanzania wanamhitaji kuwatumikia. Niwaombe sana, baada ya kupitia ilani hii na tunapokwenda kufanya uchaguzi, tufanye maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu kwanza ni haki yetu. Bahati hii sio ya kutengenezwa, imeletwa na Mungu kwa faida ya Watanzania. Bahati nzuri yetu ametoka Geita, ametoka Chato, ikiwemo na Mbogwe. Tutafanya hivyo naamini, kwa sababu ndio tabia yetu. Baada ya kusema haya machache, naomba sasa nipate kutesti mitambo kwa wateule wa sisi.
Kina baba safi.
Safi.
Punga, punga vipeperushi namna hii. Punga, punga, punga. Kama hauna chukua Sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, lakini pia nishukuru sana viongozi wote ambao wamehudhuria mkutano huu na ndugu zangu wananchi. Nimesimama mbele yenu ni naomba kula kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nina mbunge wetu Bwana Maganga, lakini pia tunao wa madiwani wetu. Jamani, sisi ni Wanambogwe. Mkinipeleka mimi kama mbunge wa viti maalum wa kina mama, halafu tena mkanipa na Maganga, najua Magufuli ni tiki tu. Sasa nikienda mimi kule bungeni mkamwacha Maganga, ninaomba kula za ndio kwa Maganga. Maganga oye!
Oye!
Maganga ni kijana bado anaweza kukimbia, na kero zote za Mbogwe na kero zote za Lulembela. Tunajua kabisa hapa Lulembela kituo cha afya kikubwa hakuna, lakini pia kina mama wanapata shida wakati wa kujifungua. Mkimchukua Maganga mkanichukua na mimi na Mheshimiwa Rais tena juu kule, sisi tunajua sehemu ya kupeleka shida. Maganga anajua sehemu ya kupeleka shida. Maganga atachukua shida zenu na mimi nitasindikiza nyuma nyuma, kisha tutarudisha kwa wananchi shida zenu zikiwa zimetatuliwa. Mbogwe hoye!
Oye!
Lulembela safi!
Safi!
Ng'ara ng'ara Maganga ng'ara!
Ng'ara!
Ng'ara ng'ara Magufuli ng'ara!
Ng'ara!
Ndugu zangu wapendwa, ninaamini kabisa wote tunampenda Mungu. Ninaombeni siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 muwe waaminifu, mjitokeze kwa wingi, muende mkapige kura kama nilivyowaomba. Lakini pia wanawake oye! Kina mama oye!
Oye!
Jamani, asiyekuwa na mtoto aeleke jiwe. Mtoto wetu ni Maganga. Tubebe mbeleko yetu namna hii, tumbebe mtoto jamani. Haya ninayoyasema, Maganga anaweza. Wanawake hawatajifungulia nyumbani, wanawake hawatapata shida kuvuka barabara. Baada ya kusema haya, ninaomba kura za ndio Wanambogwe zote tumwelekeze Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa mbunge wangu Maganga na madiwani wetu tena wote wa kata 17, iwe ni kijani tu. CCM oye!
Oye!
Wapenda, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyosha mkono, ukiacha kunyosha mkono wewe utakuwa ni mchawi kwa mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wasalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tanzania mpya,
CCM mpya.
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Idumu chama tawala.
Ndugu zangu watu wa Lulembela, nakumbuka ni mara yangu ya pili kusimama mahali hapa. Ndugu zanguni wana Mbogwe, hii Mbogwe ni Tanzania, ni nchi yetu sote. Kila mtu inamuhusu, msomi na maskini na mkulima, inamuhusu Tanzania na Mbogwe. Mwaka huu tulikuwa watiania 31. Mwenyezi Mungu mimi akanisimamisha kulingana na kilio changu na maombi yangu. Kwa wajumbe nikaongoza kula, nikawa mshindi wa kwanza. Kwa maana hiyo ndugu zangu, mwenyekiti nivumilie, unajua mimi ni kiongozi mwenyekiti. Washauri wangu wote ni waombe radhi sana. Mimi ni kiongozi na ninafaa kabisa kuwa kiongozi, maana yake matatizo yenu yote nayajua. Matatizo ya mapolisi najua, walioko Lulembela na wale walioko makao makuu Masumbwe. Na shida moja kubwa sana mapolisi, hamna nyumba za kuishi. Mimi nitaenda nikawatetee, nipiganieni kwa kipindi hiki kifupi kimebaki. Hebu niombeeni kula kwa watu wote. Mbogwe ni kubwa, jimbo la Mbogwe lina kata 17. Zipo sehemu kabisa nikiri sitaweza kufika. Na waomba nyinyi wote mlioko kwenye mkutano huu sasa, nendeni mnanipigia kampeni. Hapa Lulembela nimepewa changamoto za hapa Lulembela. Kuna kosa moja hapa kubwa sana Lulembela kwa wakina mama. Na kwa kuwa sasa mimi niseme tayari mwenyekiti ni mbunge, nianze kutoa na cheche kidogo. Maandiko yanasema Uwe mpole kiasi, na mimi nitakuwa nasoma humo humo ya kwenye maandiko na ninaunganisha na nyinyi, naendelea kuiongoza Mbogwe. Manesi mlioko hospitali zote za Mbogwe, niombe sana kwa sasa muwe na discipline. Nimeingia mbunge mpya. Waje kushishimo jiwa wewe, mbona ulichelewa? Mbona ulikuwa hauji kliniki? Huu ulimwengu wa leo ni wa dijitali mama. Mbembeleze mteja. Serikali ni ya Magufuli na mimi nimesimama hapa kwa nguvu ya Magufuli. Kwa hiyo sitakubali kabisa Mbogwe tuwe na watumishi ambao hawafai, wanaowasumbua wakina mama wanapoenda kujifungua.